Vizuri sana. Kwa maana hiyo wewe ndio ausigelo kwenye hii nyumba yangu, si ndio manake? Sasa vizuri sana. Umejua bosi wako, kwanza tutambuane kwa majina. Mimi naitwa Bosi Pendeje Mkude Kudele. Wewe unaitwa nani mfanyakazi wangu wa ndani?
Mimi naitwa Chau Chau au kwa jina jingine naitwa Chaunabe.
Ah, unaitwa Chaunabe au Chau? Ah, kumbe mambo hayo yanaendana. Wewe umesoma mambo ya elimu ya unajimu, jinsi ya herufi za majina zinavyoweza kuleta ushirikiano na mvutano wa kimapenzi na kimaisha na maendeleo. Unaelewa mambo ya kupata utajiri kutumia majina, yaani C na M ukichanganya hapo, we mwenyewe unaona kuna uwiano fulani wa mafanikio tukiunganisha herufi zetu kwenye mchanganyiko wa kimapenzi.
Sijakuelewa. Umesema muunganiko wa kimapenzi kivipi? Yani sijakuelewa.
Mambo ya kimapenzi ya kivipi vipi? We hujui kama mi mume wa mtu? We mwanamke vipi, mbona unajitegeza tegeza kwa wanaume wa watu? Kisa umeona mtu analangia mtelezo anavutia, unaanza kujishobokesha. Mambo ya kimapenzi nani kaongelea hapa? We vipi? Umuoni mke wangu hapo mbele, alafu unaongea ongea ujinga wako.
Mustafa, mimi ndugu zako nimewachoka. Tena nimewachoka kweli kweli. Huyo kaka yako si na mke wake, mimi nimewachoka, siwataki kuwaona humu ndani. Fanya mchakato warudi kijijini. Maana siwaelewi kabisa. Yaani hizi siku mbili tatu walizokuja, siwaelewi. Tena siwaelewi, wananipa changamoto humu ndani. Yaani akili yangu haikai ikatulia na wawaza wao tu wanafanya vibweka, hata vieleweki vimbwenga vyao sivielewi. Naomba uwarudishe kijijini. Ukitaka maelewano mimi na wewe tuelewane humu ndani, warudishe kijijini au kama vipi utaondoka nao. Kumbuka nyumba yangu, sawa? Wewe mwenyewe hapa ulipo nimekuhifadhi tu. Kwa hiyo angalia ndugu zako. Kuwa makini na ndugu zako.
Mwanaisha mke wangu, hebu kwanza tuliza munkali. Unajua kaka mimi hakuniambia kama anakuja kipindi hiki. Niliongea naye kwenye simu akaniambia, mdogo wangu nitakuja mjini kutembea. Nikamwambia sawa kaka. Sikuwa na matarajio ya kumleta, nilikuwa nataka tu nimzungushe zungushe, lakini ghafla bin vu amekuja. Mimi nafanyaje? Hebu jaribu kufikiria, wewe ungelikuwa ndio mimi, ndugu yako amekuja, unawezaje kumfukuza? Kwa hiyo nataka unitie ubaya kwa ndugu zangu, si ndio maana yake? Kwa hivyo, kwa sababu hii nyumba ni yako, imefikia hatua sasa unaanza kuniambia maneno ya kunikejeli. Mwanaisha, kama umechoka kuendelea na mimi ni vyema ukanieleza, sio kuanza kuniongelea maneno ya kejeli kama hayo unayoyasema.
Mustafa mume wangu, mimi nakupenda sana wewe, tena nakupenda sana mume wangu. Na kingine, mimi sijajenga hii nyumba kwa sababu ya kuleta ndugu kama hawa. Ndugu zako hawa hawaeleweki. Yaani wanagombania chakula, usiku hawalali, mikelele mikelele, hata mtu muda wa kupumzika hupati. Na usiku ndo unatakiwa muda wa kupumzika, mtu akili ikae ilale itulie. Lakini ndugu zako wanapiga kelele kiasi kwamba wewe mwenyewe unajionea. Sio kwamba nakuhadisia kwamba wewe haupo, wewe mwenyewe unajionea kila kitu naishuhudia. Ndugu zako mimi siwaelewi. Hii nyumba nimejenga kwa sababu yangu mimi na wewe mume wangu, tukae tutulie turelax. Na tena bora ingekuwa ndugu ambao wale wenye uelewa, ndugu zako hawa hawaeleweki. Tena hawaeleweki kabisa.
Wewe Mkude, acha kuniona misho kapumzoba. Nakwambia unanielewa. Ulikuwa unaongea nini na mwanamke? Mimi nimekaa hapo nilikuwa nakusikia muda wote. Wewe ndio umeanza kumwongelesha mambo ya kimapenzi, sio mambo ya herufi C na M. Herufi zenu zinaendana kwenye mambo ya unajimu wa mapenzi. Wewe ndio umeanzisha. Unamkataa nini mtoto wetu kisa nimekuja mimi? Afadhali dada, kumbe ulikuwa unasikia. Mimi mwenyewe ndo nashanga. Eti mtu ameanza kunibadilika hapa wakati alikuwa ananitongoza.
We nawe utofautishe kutongozwa na kuchukuliwa taarifa. Mjinga hujasoma. Anayekutongoza wewe nani? Mtu mwangalie kidevu kimechongoka kama kona ya skonkido, eti ananitongoza. Yaani mimi nipoteze nguvu zangu za mwili na maumivu mdomo kuongea kwa sababu ya kukutongoza wewe. We mke wangu umemwona? Hujamwona mke wangu? Mimi nilikuwa nakuchukulia maelezo. Unafanya kazi kwenye nyumba, lazima uelewe utaratibu unavyokwenda.
Unasingizia mjinga wewe. Mimi naongea vitu vya siri unavimwaga hadharani, mshenzi nini?
Vitu vya siri vitu gani? We baba uwe na adabu, unanielewa? Mimi na heshima zangu. Usione kila mtu unamwona malaya malaya, mimi sio malaya. Ulikuwa unanitongoza unabisha nini? Kwanza mimi ningekukubali wewe, niwe naumwa na kichaa.
Ah, kwa maana hiyo wao unamaanisha mke wangu ana kichaa, ana akili. Kwa sababu yeye amenikubali hadi nimemuoa kawa mke wangu wa ndoa kabisa. Kwa hiyo kumbe mimi naoa vichaa. Mke wangu umesikia unatukana kirejareja, mtoto huyu ana adabu nilikwambia. Amenisingiza umeona hapo anasema eti anayenikubali mimi ana kichaa. Au hujasikia vizuri? Rudia. Rudia hapo uliposema mtu anayenikubali mimi ana wenda wazimu na upungufu wa akili kichwani mwake.
Ila hapo kama umeongea kitu Mkude. Wewe dada nawe umesemaje hapo? Yaani hapo umepigaje na kuuliza? Mtu nimekuja kistaarabu unaanza kunichokonoa wewe mshenzi, mimi sina akili. Na kuuliza wewe mimi sina akili, manake mimi wewe mume wangu. Wewe unasema mtu anayemkubali huyo hana akili, na kuuliza mimi sina akili mshenzi wewe, nimekufumania kwanza una kesi.
Kaka, ni busara basi kama ungekaa siti ya nyuma na shemeji. Hapo mbele ungeacha akaa shemeji yako.
Mke wangu, unaona sasa nilikwambia dogo anadharau sana. Umenikubalia eh? Yaani anataka nitoe siti ya mbele amweke mke wake mimi nikae nyuma. Heshima ya wapi hiyo?
Sasa mimi si nilikwambia mume wangu tafuta hela. Unaanza kumlalamikia nani? Umeambiwa na wenye gari yao. Mimi nilikwambia watu wana roho mbaya. Watu wana roho ya uasidi, watu wenye hela zote hawajai kutupenda sisi mpata mpatae. Unajipendekeza shobo mdundiko. Njoo kasti ya nyuma kwa hiyo amekufukuza.
Ama kweli kosea vitu vyote ila usikosee kuoa. Mimi nimejichanganya kweli jamani, dunia hii naelewa huo msemo maana yake nini. Mwanamke hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja. Kwa nini mwanamke hauko upande wa mmeo na kati umetoka kwenye ubavu wangu wa kushoto?
Eti umetoka ubavu wa kushoto kafia mbele huko. Mimi nimetoka tumboni kwa mamangu. Nitoka ubavu wa kushoto nimetokea lini ubavu wako wa kushoto? Ubavu si unao mwenyewe. Unaweza kumweka mtu atokee kwenye ubavu wewe?
God have mercy upon us.
Mke wangu, nisamehe mimi. Nisamehe mimi. Hii safari naona bora tuiairishe kwa sababu hatutakuwa na maelewano hapa. Blaza, mimi na mke wangu tumeshauriana tuhairishe tu hii safari. Shukeni kwa hiyo kwenye gari turudi ndani. Tutaenda siku nyingine kuwatembeza kushangaa mji, ila kwa leo naona safari kidogo imeshaingia kidudu mtu. Shukeni tu twende ndani jamani.
Nani ashuka kwenye gari? Eh? Shukeni leteni, kwani kuendesha mimi mwenyewe nimeambiwa sijui. Wewe mdogo wangu una roho mbaya sana mshenzi wewe, unamsikiliza mke wako kwa sababu mke wako kashaanza kukupanda kichwani. Mke anakupanda kichwani mwanaume mwenye minywele yako kwanza kwenye ndevu, kwenye kwapa na sehemu nyingine zisizosemekana.
God have mercy upon us.
Unapandwa kichwani na mwanamke, wewe unasikiliza sawa kweli? Mwanamke unamtuliza. Wewe umeona mimi ninavyomtuliza mwanamke wangu anasikiliza sheria za mwanaume. Eti unaambiwa usiku hizi unichukie mimi, unaona mimi sijajua dogo. Sasa dogo nisikilize. Mimi natia gia mwenyewe naondoka na gari ile. Wewe rudi ndani na mke wako mkakae, tunaenda kutembea na mke wangu vakasheni. Hapo wewe pisha mbele ya ajali hiyo.
We Mkude vipi? Umechanganyikiwa? Sasa baada ya kuendesha gari unaanza kupiga mikelele sijui pipi pipi. Oni unaendeshaje gari hivyo? So umesema unajua kuendesha gari, washa tuondoke.
Sawa, kuendesha wewe unafanya masala na kuendesha nini? Kitu rahisi kuendesha tumbo la kualisha.
God have mercy upon us.
Ukiona unaendesha tumbo la kualisha, unaendesha unaenda haraka haraka kweli kweli, njia choni ukauke. Unapiga mabreki mengi mengi kama breki za mkatuni Tom na Jerry. Unaongelea kuendesha ila kuendesha gari. Hiyo habari nyingine mke wangu. Kwani mke wangu hapa unaanza kukanyaga nini? Unakanyaga mafuta au unakanyaga accelerator?
Mume wangu nawe unanidhalilisha sana. Yaani hadi mwanamke wako na kushinda najua kuendesha gari wewe hujui. Hapo bonyeza excellent. So excellent hata hujui excellent inaitwa ya kukanyaga mafuta ya breki ya katikati kwenye clutch.
God have mercy upon us.
Okay mke wangu, haina shida. Kwa hiyo hapa ni kanyaga sehemu, kanyaga mafuta, kanyaga sehemu nyingine, si ndio? Haina shida hapo, tunaanzia wapi? Kwa hiyo natia gia, nielekeze vizuri, naanza kukanyaga mafuta. Mimi nakwambia sisimamishi ikianza kuondoka hii.
Mimi mwenyewe sijui. Nilitoa kitu kama idea tu.
Ha? Kumbe ulitoa Idea. Basi hiyo aitoa, bakishia dia peke yake inaweza kukusaidia ukiwa na dia.
God have mercy upon us.